Wale pamoja. Hata jana tulifungua mwingine huko Kongani. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kama ni tobe. Nyere. Gavana pamoja na wale wafadhili wetu.
1,000. Sasa hakuna deni. Basi Mungu awabariki.
Baraka. Mungu nakushukuru kwa sababu utawabariki, utawalinda na makusudi wako ubarikiwe. Vile waliokuja wamebeba baraka ni kwa sababu ya
Nimetembea sana. Nashukuru kwa sababu safari nyingi, mikutano mingi nimeenda, na hata mheshimiwa.
Basi hakuna deni. Yao wamesema hakuna deni. Ukienda mahali kama uongozi ni mzuri, wewe unaona. Wewe utasikia wengine wanakwambia yeye ndo bingwa wa kilimo.
Sasa anastahili huyo.
Tusigawanywe kwa misingi ya kikabila. Najua siku ingine watu hapa waliwatembelea wakaongea sana mambo ya kabila hii na kabila ile. Mimi nalaani sana matamshi ambayo yalitolewa hapa na mheshimiwa wenu MCA, Mheshimiwa Dawa. Kaunti hii imepata heshima. Hatutaki kurudi kwa mambo ya kugawanyana kwa misingi ya kikabila. Leo tunaona mitandao imejaa hizo clip ambayo imetembea kila mahali na alizungumzwa hapa ndani ya kanisa hii. Hata ni kukosea heshima kanisa hii, si ni kweli? Kama mtu ana maswali ya ajira, ajira ya county, wameajiriwa sijui nani nani, forum sio hapa. Ita County Public Service Board kwa bunge, uliza hiyo maswali, sio kuincite wananchi. Kila mtu anajua kazi hazitoshi, si ni hivyo? Kazi hazitoshi. Hata kitaifa, Mheshimiwa Rais amechukua muda wake mwingi kuwauliza Wakenya wote tuweze kujiangalia kama kitu kimoja, ndio tuweze kuendelea mbele. Hapa sisi hatuwezi kufaidika tukianzia siasa ya Waduruma, Wadigo na Wakamba. Na mimi nina hakika nyinyi mnaishi kwa ujirani na kila jamii. Mbona ikifika viongozi ndio wawaeleze maneno ya ukabila? Sio ni kurudi nyuma?
Yule atakayekuja hapa, hakuna siasa ya matusi, hakuna siasa ya ukabila, hakuna siasa ya kutenganisha watu. Siasa ni either unasafisha izae ama unakata uchome.
Na Mheshimiwa Dawa mimi ningemshauri. Mheshimiwa Dawa ni mheshimiwa mwenzangu. Angekuwa kiongozi mzuri. Angekuwa kiongozi mzuri sana Mheshimiwa Dawa. Mimi ningemshauri arudi kwa Gavana Mvurya aombe msamaha. Arudi kwa Gavana Mvurya aombe msamaha.